Nipe simu yangu.
Sikupi.
Nitakupiga mimi.
Nipige.
Wewe.
Kwa hiyo ukiwaga nje unafanyaga upumbavu wako, si ndio? Huyu Asha ni nani? Huyu ni nani? Nijibu, huyu Rozi ni nani? Ona kweli hali hii shida gani? Unauliza shida gani meseji? Na huyu fundi seremala ulomsevu anakwambia anataka hela ya pedi umrushie. Ina maana fundi seremala siku hizi wanaingia wanaona mwezi, si ndio? Ah, sikupi. Niambie ni nani?
Wewe nipe simu.
Nikupe liweje? Nijibu vizuri.
Mina.
Nini?
Hivi tangu lini tumeanza kuchunguzana simu zetu?
Nimeanza leo.
Umeanza kushika simu yangu leo, si ndio?
Eh.
Kwa mamlaka ya nani? Sasa nakwambiaje? Nipe simu yangu.
Sikupi.
Hii simu ni ya kwangu mimi.
Kwa hiyo
Simu yako ile pale ina chaji.
Kwa hiyo
Sina uhuru wa kushika simu yako na siwezi kushika simu yako, na wewe huhitaji kushika simu yangu.
Sikupi, hapo chochote fanya.
Yangu yangu. Onja tuja. Onja mamelo. Naomba nikifumba nikafumbua, naomba simu yangu.
Hata kama ukisimama na kukaa, sikupi simu.
Naomba unisikize kwa makini. Nasema hivi, nahitaji hiyo simu. Sihitaji ugomvi na wewe, sitaki shida na wewe. Alafu nikwambie kitu kimoja. Unajua simu zinaleta ugombanishi, zinaleta kuvunja mahusiano ya watu waliooana na watu wenye mahusiano. Simu ni kitu kibaya katika maisha yetu. Na kuomba chonde chonde, naomba nipe simu yangu kabla sijafanya kitu kibaya kwako.
Sikupi.
Nitakupiga Mina.
Sikupi.
Nitakubatua bonge la kofi. Nitakupiga.
Jaribu. Jaribu. Hebu nipige simu kwa sababu hivi viwanawake vyako hivi. Jaribu.
Moja, nipe simu.
Sikupi.
Mbili, nipe simu.
Sikupi.
Tatu.
Sikupi.
We Mina. We Mina. Mina. Mina.
Mungu wangu mimi mke. Mina sijakusudia kukuua, sijakusudia kufanya tukio lolote baya kwako. Mimi ni mkosefu. Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe Mungu wangu mimi. Mungu wangu, Mungu wangu mimi nisaidie mimi binadamu. Mina, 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 bado nakupenda. Amka basi nisikilize mimi nakupenda. Sijui nakupeleka wapi mama, yaani sijui nafanya kitu gani mimi. Nisaidie basi, amka basi ya mwisho mama. Mama, basi naomba amka nikuombe msamaha kuhusu hizo message. Amka nikuombe msamaha.
Nani? Nani?
Nakuja. Mpao, nahitaji msaada wako. Mpao, msaada wako ni muhimu sana katika maisha yangu kwa sasa. Unauona mkono wangu Mpao, mkono wangu umeua, nimeua Mpao. Kwa sasa mimi ni mkosefu, tena mkosefu mkubwa sana katika maisha yangu kwa sasa, na niliyemuua kwa sasa ni mke wangu. Mwanamke wangu ndo nimemuua Mpao. Nahitaji msaada wako. Nimekuita hapa, sijui nini nakifanya kwa sasa, kwa sababu napozungumza mimi na wewe mwili wake uko ndani. Mimi ndo nimeua Mpao, lakini ombi langu ni moja kwako, nahitaji nisindikize nyumbani kwao, niende nikawape taarifa wazazi kuwa mtoto wao amefariki na nimemuua kwa bahati mbaya. Sijakusudia, sijataka kumuua, lakini bahati mbaya tu imetokea. Kwa unahitaji msaada wako Mpao. Naomba Mpao msaada wako.
Kavumba, hapa kuna kifo cha bahati mbaya. Kifo ni kifo kama kifo kingine. Alafu Kavumba, wakati una mahusiano na yule binti kwa uje kukanyaga hata kwenda. Unajua amekufa, kwenda kutoa taarifa. Ndugu yangu, huku kujitafutia matatizo. Na ukienda kule lazima wakukamata wakuweke jela. Alafu serikali haitambui kifo cha bahati mbaya wala makusudi. Hiyo ni kifo na ni kesi kama kesi nyingine. Kwa hivyo siwezi kumsaidia muuaji na mimi nitakuwa muuaji.
Unajua ni rafiki yangu, wewe ndugu yangu wa damu, haupaswi kunitupa kwa chochote, hupaswi kunitelekeza Mpao kwenye kipindi hichi kigumu. Unapaswa unisaidie. Mimi nimeua, lakini sijaua kwa kukusudia, sijapanga kuua, ni bahati mbaya Mpao. Hebu tafuta njia ya kuweza kunisaidia kama rafiki yako basi. Angalia kipindi hichi kigumu kipo kwangu, na wewe kitakuja kipindi kigumu kwako, unajua utatafuta mtu wa kukusaidia. Usinitelekeze Mpao, please, nakuomba usinitelekeze, nisaidie katika hili janga. Nimeua na sijatarajia kuua Mpao. Mimi yuko ndani, hebu niambie unanisaidiaje Mpao? Nisaidie, unaweza kunisaidia Mpao? Nisaidie.
Maneno yako ni ishara tosha upendo juu yangu. Pia nilikula kiapo na wewe, chochote kitakachotokea nitakuwa bega kwa bega, na cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwako. Hivyo siwezi kukuacha jangwani unakufa na kiu, na msaada nikiwepo. Sasa nisikilize, kuna muda inabidi tuwe na roho ngumu ili kufikia malengo, maana maamuzi magumu ndo mafanikio yetu. Alafu ndugu yangu, una talenti nyingi sana na umri wako nikicheki ni mdogo.
Kweli kwa sasa na miaka 30 hivi, nadhani nikatiwa jela miaka 30 mingine, maanake 60 na nyongeza nitakuwa na zaidi ya miaka 70 80, nitakuwa nishakuwa mzee mimi. Ndoto zangu na mambo yangu yote yatakufa. Nahitaji msaada wako nisiende jela.
Leo jioni nitakuja kwako na nitakuja mida kama saa 2 usiku, naamini mtaani kutakuwa kumetulia. Kwa hiyo tunachukua ile maiti tunaenda kutia kwenye shimo la choo. Hakuna haja ya kuogopa wala kuhofia, maana kuna muda inabidi tuna roho ngumu sana ili kufikia malengo. Kwa hiyo tunamtia yeye kwenye shimo na simu pamoja na nguo zake. Simethibitisha kwamba kwao hawakufahamu. Kwa hiyo ni jambo rahisi. Kikubwa zaidi ni maamuzi yetu. Alafu wakati tushamaliza kumtia kwenye shimo la choo, unaenda kumkabidhi mwenye nyumba nyumba yake. Kwa sasa unasafiri.
Kwa hiyo akitokea kitu chochote kile na swala litakuwa limefia huko. Basi sawa, ngoja nikajiandae.
Mina, mimi sijakusudia Mina, ilikuwa ni bahati mbaya tu mama. Mina, Mina, naomba unisamehe Mina.
Odi. Blaza. Odi. Blaza. Nimepiga hodi mara kibao hapa huitikii. Sawa? Nimekupigia simu upokee. Shida nini?
Hakuna shida, niambie.
Maana kazi ambayo mama alitupa na maana wewe hujui. Eh? Unajua kabisa kwamba eh? Tukiacha kufikia tanuri pale mama atapata hasara. Na mama kachukua advance kwa nani? Kwa wateja. Umeona? Mkaa hivyo hadi kuchukua mkaa wao. Sasa nakwambia twende unakataa. Aya, sasa sikia. Mimi na wewe mguu mosi mguu pili paka pale.
Mimi nitakuja. Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Wataenda kumsumbua tena. Umeona? Tufikie tanuri liive, umeona? Auze mkaa mama awape hela ile nani wale wafanyakazi. Sasa mwisho siku nakuita hapa nakwambia twende, unaanza kunigomea. Mpaka
Wewe usiniforce. Nimekwambia nitakuja.
Kuna nini?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani?
Yaani ndoto niloota, eti nimeota mke wangu amefariki dunia.
Umekufa?
Lakini sasa chanzo eti tumegombana kisa message. Yaani umeona message kwenye simu yangu, tukavutana tukavutana tukapishana maneno, nikakupush ukadondoka ukafariki.
Inaweza ikawa ndoto ina maana, kwa sababu hata mama jana alinipigia simu ila sikukwambia. Mama anataka uende kujitambulisha, lazima ukajitambulishe. Si unaona hali yangu mwanangu, naweza nikajifungua kwa operation, kuna mawili, potea mimi au kupotea mtoto. Na mama amesema likitokea tatizo lote tusimshirikishe. Sasa unadhani tutaishije hivyo? Itakuwa ni ngumu kidogo. Amesema uwe na hela uwe hauna hela, ni vyema tuende ukajitambulishe ili wakufahamu ndugu zangu.
Umeongea kitu point sana mke wangu. Naona hatari mbele yetu kama endapo nisipokuwa makini. Acha liwalo na liwe, twende nikajitambulishe.
Uache kazi zako leo zote, usiende kazini wala usiende wapi. Hapa ni cha muhimu kwenda kwa mama tu peke yake.